Sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Oh meme, naenda Kanani, meme, naenda. Eh meme, naenda Kanani, meme, naenda. Oh meme, naenda Kanani, meme, naenda Kanani. Eh mwambie, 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 eh mwambie, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Eh mwambie, mwambie shetani, meme, nimeokoka. Haleluya, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Yaani nimefurahi.
Amen.
Nimefurahi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika kwenu mahali hapa, kituo cha Pangawe ambacho kina huduma leo ya uinjilisti kuanzia leo, kesho mpaka Jumapili. Karibuni sana.
Tunamshukuru Mungu, tunawakuta ndugu zetu, mnaendelea kushangilia, mnaendelea kumtukuza Mungu. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Mungu azidi kuwabariki, tuko pamoja, tunawaombea ili na nyie mzidi kusonga mbele. Kwa hiyo tupo pamoja kwa ajili ya uinjilisti. Mungu atubariki sote tunapoanza huduma hii. Mungu atutendee miujiza, tuwaokoe watu wengine ambao wamekaa tu mitaani hawaelewi neno la Mungu. Kwa kweli tuendelee kumwomba Mungu.
Kumtumikia Mungu ni kitu kizuri, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nitumikieni muone nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona kanisa au kituo kimeanza kikiwa na nyumba nzuri namna hii. Hata Kola hatukuwa na nyumba nzuri namna hii, si ndio ndugu zangu?
Ni kweli.
Kweli kabisa, hatujawahi yani hata Kola hatukuwa na nyumba nzuri namna hii. Kwa hiyo hiki kituo ni kizuri mno, chafaa kujaa, chafaa kuendelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuvute watoto wetu, wajukuu zetu, majirani zetu wajae humu.
Tunapoanza tunaanza na wachache, lakini baadaye utaona kanisa limeongezeka. Kwa Bwana wabariki sana, wape nguvu, na zaidi sana tuendelee kuwa pamoja wote, maana tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu tukikaa pamoja kwa umoja, na hapo ndipo ambapo sasa tutaendelea vile vile kulipanua kanisa hili. Na Mungu amefurahi kwanza hata kwa kitendo cha leo. Mungu amefurahi sana pamoja na malaika wake kule mbinguni, wamefurahi mno. Kwa hiyo tunavyoendelea sisi kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, pia anafurahishwa sana na haya tunayoyafanya.
Injili ilipoingia hapa Tanzania, alianza kupokea mtu huyu mmoja tu. Wenzetu wa Ulaya walipotuletea Injili, huyu mmoja aliyetangulia kuipokea Injili ikaanza kuenea mpaka sisi wote tumeshaipokea. Kwa hiyo na nyie hapa mnatakiwa mkaze moyo, msijione kwamba ninyi mko wachache. Embu katika ulimwengu wa roho muone kama mko wengi na mko kwenye kanisa kubwa tena linalotenda miujiza kila aina na miziki inayopigwa kila wakati, ili Mungu mwenyewe ajitukuze. Watu wake atawaleta yeye mwenyewe. Mungu atawaleta kwa namna anavyoweza. Mwingine anaweza akamleta kwa ugonjwa, mwingine atamleta kwa kushuhudiwa, mwingine atamleta kwa namna anavyoweza mwenyewe Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo wa mama, msiseme tuko wawili wa mama sijui wa baba wawili. Mko wengi mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kundi kubwa. Na Injili ilipoingia hapa Tanzania, alianza kupokea mtu huyu mmoja tu. Wenzetu wa Ulaya walipotuletea Injili, huyu mmoja aliyetangulia kuipokea Injili ikaanza kuenea Mpaka sisi wote tumeshaipokea. Kwa hiyo na nyie hapa mnatakiwa mkaze moyo, msijione kwamba ninyi mko wachache. Embu katika ulimwengu wa roho muone kama mko wengi na mko kwenye kanisa kubwa tena linalotenda miujiza.
Tumekuja na kauli mbiu ambayo ipo kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 3 ule mstari wa 16. Yohana 3 ule mstari wa 16 ndio kauli ambayo tutakayotembea nayo. Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani neno limeeleweka. Nirudie tena kwa mara ya pili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kauli ambayo Mungu akitupa neema ya kutembea nyumba ambazo Mungu atatupa kibali, ndio ujumbe ambao tunaoueneza kuambia habari za upendo wa Mungu, upendo wa Kristo juu ya maisha yetu, juu ya roho zetu, jinsi Mungu anavyotaka kumwokoa mtu, jinsi Mungu anavyotaka kumkomboa mtu. Kuna watu wanapitia mateso, kuna watu wamekata tamaa, lakini bado Mungu anatupenda, na ili atambue upendo wa Mungu lazima aambiwe hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.